Sasa kama mnavyojua, Chama cha Mapinduzi kimekuwa na kikao cha siku moja. Kulikuwa na ajenda nyingi, lakini moja ambalo pengine lilikuwa linasubiriwa na wengi ni uamuzi uliopitishwa na kamati kuu iliyoketi tarehe 13 mwezi wa pili mjini Zanzibar, mwezi wa kwanza mjini Zanzibar, ambao uliagiza kamati ya ndogo ya maadili kuwaita na kushughulikia swala la viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wamo kwenye vikao vya maamuzi vya Chama cha Mapinduzi ambao walihusishwa na sakata la escrow. Viongozi hao ni Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka ambaye ni mjumbe wa kamati kuu, ndugu Andrew Chenge ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu, na ndugu William Mganga Ngeleja ambaye naye ni mjumbe wa halmashauri kuu. Kamati ya maadili chini ya usimamizi wa Mzee Mangula, makamu mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Bara, uliwaita watu hawa, ulifanya mahojiano nao ya muda mrefu kwa zaidi ya masaa 8 nafikiri, na ripoti hiyo imewasilishwa kwenye kamati kuu leo. Uamuzi wa kamati kuu ni wa kuwasimamisha uongozi wao wa kwenye vikao vya chama, kwamba umewasimamisha wasihudhurie vikao vya chama hivyo vya kamati kuu kwa yule mjumbe wa kamati kuu na kwa halmashauri kuu kwa yule mjumbe wa wale wajumbe wa halmashauri kuu, kwa kipindi ambacho kamati hii ya ndogo ya maadili wakiendelea na kazi yao ya kupitia baadhi ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na swala hili, katika kipindi ambacho bado kamati ya maadili ya chama, na hili niweke msisitizo, kamati ndogo ya maadili ya chama ikiendelea na uchunguzi wake, katika kipindi hicho hawa viongozi wetu watatu watasimama kuhudhuria vikao vinavyowahusu vya maamuzi vya kichama, kwa maana ya Profesa Anna Tibaijuka kuhudhuria vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu, ndugu Andrew Chenge na William Ngeleja kuhudhuria vikao vya halmashauri kuu. Kuhusiana na wale wanachama 6 waliopewa adhabu kifungo cha miezi 12 kutokana na kuhusishwa na kuanza kampeni za kusaka tiketi ya kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kugombea urais mapema, ambao wako 6, najua mnakumbuka majina yao. Kamati kuu kwa kuzingatia kanuni za usalama na maadili za chama ambazo zinasema onyo kali walilopewa, mwanachama anayepewa onyo kali atakaa chini ya uangalizi kwa kipindi kisichopungua miezi 12. Narudia, kisichopungua miezi 12. Kwa hiyo kinaweza ikawa zaidi, lakini hakitapungua miezi 12. Ndio adhabu yao ilivyokuwa ikisema. Sasa baada ya ile miezi 12 kuisha, kamati ndogo ya maadili inaendelea na kazi yake ya kuchunguza mienendo ya hawa waliokuwa wamepewa adhabu katika kipindi chao cha adhabu ya miezi 12, wametekelezaje masharti ya adhabu zao. Kanuni inasema watakaa chini ya uangalizi kwa kipindi kisichopungua miezi 12, kisichopungua miezi 12. Sasa miezi 12 ile imeisha, lakini kwa sababu kanuni inasema kisichopungua miezi 12, kwa hiyo kamati ndogo ya maadili inaanzia hapo sasa kuchunguza mienendo yao katika kipindi walipokuwa kwenye kifungo hicho, waliendendaje. Kamati ile ikikamilisha kazi yake itaipeleka kwenye kamati kuu. Taarifa ile ya uchunguzi wao utapelekwa kwenye Kamati kuu. Sasa lini? Ni mpaka ile kazi itakapokamilika. Itachukua wiki, itachukua mwezi, itachukua miezi, ni kwamba itakapokamilika, na kanuni imesema si chini ya miezi 12 watakaa katika uangalizi. Kwa hiyo kutokea pale sasa wanakwenda, kwa uchunguzi unaendelea, ukikamilika utawasilishwa kwenye kamati kuu, na kamati kuu kama kutakuwa na taarifa yoyote tutautaarifu umma juu ya kinachoendelea.